Wakati mtu anapata kazi, kwenye umepata kazi wanampatiaka masharti, maagizo. Kwetu tunaanzaka kazi na 7 heures. Ile ni maagizo. Wakati mwanamke anaolewa, sasa na mprepare kwenda nyumba yake, bazazi nao wanaanza kupatia maagizo, macondition. Umeenda me usiwaze tena kurudia. Maintenant huyu Samsoni ni mtu mwenye Mungu alipatia maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni ni mtu mwenye alipewa maagizo fulani, na ile maagizo yenye balimupatia ilikuwa ni agano yeye na Mungu. Hii maagizo ilikuwa juu ya nguvu zake. Wakati tunasema juu ya nguvu, diakre iko na nguvu zake, mwimbaji iko na nguvu zake, na kila mtu iko na nguvu zake. Maintenant, wakati yenyewe tunasema juu ya hii maagizo ya Samsoni, huyu Samsoni alikuwa mnaziri wa Mungu. Wakati alikuwa mnaziri wa Mungu, kila mtu yote mwenyewe Mungu anapatiaka mission, anampatiaka maagizo, anampatiaka macondition. Condition yenyewe alipatia Samson ilikuwa asinyole wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tu ilikuwa maagizo yenyewe Mungu alipatia Samson. Hii maagizo yenye alipewa na Yesu Kristo ama muumba wetu, yeye akaenda en dehors. Sakinzi na wewe uko hapa, uko na maagizo, uko na condition zenye Mungu alikupatia, na zile maagizo akazifuatisha hapo na nguvu. Samsoni kwa sababu ya kusipotii maagizo akaingia erreur. Wakati yenye aliingia erreur, Delila akamkata nywele kupitia maneno matamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati yenye Delila alikuwa mkomplo ya kuua Samson, alijikaza namna yote ya kumwangusha. Kitu chenye nina regrete sana, Samsoni mtu mwenye depuis tumbo ya mamake alikuwa na maagizo, alikuwa na macondition zenye Mungu alimubebesha akazisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapaswa kuwa uko hapa, mais uko na condition zenye Mungu alikupatia. Hizi condition zenye Mungu alikupatiaka akaziakompanyia yako na nguvu. Kufika hapa kanisa ni shuko na nguvu. Mama Kase, Bwana Yesu atusaidie sana. Mama Kase kwake ni ULPG. Juu afike hapa ilikuwa kuwe na nguvu. Na hakuna siku yenyewe sachelewa. Ile ni kusema ni nguvu zenye Mungu alimpatia. Kuko mwingine mwenye hapa mkanisa, Mungu alimpatiaka nguvu za miguu. Kazi yake ni kutembelea tu wagonjwa. Kazi yake ni kuombea tu kanisa. Kazi yake ni kuombea korali. Kazi yake ni kuombea tu familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Zile zote ni nguvu zenye ziko mumutu. Maintenant, Samsoni alikuwa na force ya kupasula kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe. Kupasula simba haiko vyepesi, ilikuwa nguvu, na ile nguvu ilikuwa inasindikiziwa na maagizo yenye Mungu alimpatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nguvu zenye hazina condition, zile nguvu ziko expire. Huyu Samsoni mwenye alipasula kinywa ya simba, ndio ule ule Samsoni mwenye balinyola. Alisahau maajabu yenye alitenda mbele. Wakati alisahau akaingia erreur kupitia Delila. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hapa wakati yenye Samsoni alipasula simba, hapa wanatuambia kama kila mtu anapaswa heshimia nguvu za mwenzake. Ambia jirani yako, heshimia nguvu zangu. Usimwogope, mwambie heshimia nguvu zangu.
Limite. Kama mie niko mwimbaji, hata ni respecte hii nguvu zenye Mungu alinipatia mu uimbaji. Sitaenda piga pastere vita, sio hii nguvu zenye natumikishaka kama ni nguvu za ndani. Ndio maana na we pastere, kama niko mwimbaji, uniheshimie wewe mie mwimbaji na mimi nikuheshimie. Samson malgré hizi nguvu, wakati alipopasula kinywa ya simba, Samsoni zilikuwa ni nguvu za ajabu. Nikasema huu Mungu mwenye alipatia Samsoni nguvu, njoo ule ule Mungu mwenye alituma malaika kwenda funga vinywa vya simba ndani ya tundu la simba, epi Danieli naye akaokolewa. Ni kusema nguvu za Samsoni za kupasula hii kinywa ya simba haiko ndio zile zile nguvu zenye Mungu alipatia ule malaika. Tunafuatana sana. Bwana tusaidie sana. Tukuwe na malimite katika kuheshimu nguvu za wengine. Maandiko inasema tunafanya mwili wa Kristo. Ndio kusema kama wakati yenyewe tutajua malimite zetu. Kama mie niko president wa paroisse, il faut najua limite zangu. Ninajua kama niko president wa paroisse, si ya kuwa mchungaji. Siwezi décider ku place ya mchungaji. Nguvu zenye Mungu alinipatia mie za kuongoza jeunesse haiko zile zile nguvu zenye alipatia mchungaji. Ndio maana il faut mie nilinde nguvu zenye Mungu alinipatia. Kama Biblia inasema tunafanya sisi sote mwili wa Kristo, ni kusema kama kinywa kazi yayo ni kukula, hakuna siku itatembea. Kama ni masikio, masikio kazi yayo ni kusikia, hakuna siku itakula. Ndio maana usinipige vita mkarama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinipige vita, kila mtu kwa nguvu zake. Tuheshimiane mkazi ya Mungu. Kama uko mtumishi, uko na nguvu zenye Mungu alikupatia, heshimia zile nguvu na utii na maagizo ya Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Wakati yenyewe Samson iko naenda na maagizo ya Mwenyezi Mungu na akaisahau kupitia Delila, nguvu zenye alikuwa nazo zikampotea. Delila akakuya kwake mumaisha. Wakati yenye alikuya mumaisha ya Samson, pale kwenye Samson alianza haribika, maisha yake kaanza haribikia. Mimi nataka wazee bebiko hapa, kuoa mbaya ni mwanzo wa jehanamu. Nitakuwa nasema kila siku, mimi pekee nitakuwa jipatie kwa example. Nilikuwa mioto. Mimi pekee kwa angalilia. Zile nguvu zenye mwanamke wangu iko nazo, zile ni nguvu zake. Na mimi niko na nguvu zingine zenye anajua kwangu. Anajua nguvu zangu zinaishia hapa. Na bwana wangu naye nguvu zake naye zinaishia hapa. Sasa wakati kila mtu anarespekte limite ya mwenzake, utajua kutumikia Mungu kwa kweli na kwa haki. Tuache kupigana bure mkanisa. Tuache kukuwa wafana wa watu. Bufana ulipake. Bwana Yesu asifiwe. Jua limite yako. Utapenda ingia mu departement ya maombi, hakuna siku wewe ushaomba pepo kimbie. Utaingia ndani utaenda ombea pepo itakunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Respecte limite na respecte nguvu za mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitie mwimbaji moyo. Tuko mumakorale si bote, lakini mumakorale kila mtu kuna nguvu zake. Kuko mtu mwenye hayuwe imba na hayuwe cheza. Me ule mtu kumbe ndio mwenye Mungu anatumikia ndani. Ndio maana anasemaka huyu akatoka humu, hii korali inaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Donc kuko zingine nguvu, usije nipiga vita sio niliimba jezi. Hapana. Hapana jezi. Kuko zingine nguvu za maombi zenye niko nazo. Tushamaliza repetition. Nina itaka ninaomba Mungu, Bwana saidia repetition yetu, usaidie isianguke. Zile Kanisa sitaweza. Me kuko mwenye hata kama hawakumpanga kukoropa kanisa atafika tu. Sasa ule mtu unampiga kupiga vita, wewe apigana tu na Mungu na huyu. Respecte limite za mwingine. Respecte limite zake. Kama niko mwimbaji nijue place yangu ya hapa ni ya kuimba na kuomba, ninarudia. Place yangu mie pastere ni kuombea kanisa, yengine maneno sijui. Kazi yangu mie Mkristo ni kukia mkanisa, ninatolea Mungu, ninafanya ingine kazi ya Mungu, tena rudia kupale. Kuko mtu mwenye iko na nguvu tu za kinywa. Mtu iko na nguvu zake ni za kusema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu nguvu zake yeye ziko tu mkinywa tu. Ukamwangalilia yeye ataanza. Unajua mtu fulani vilikuwa hivi, vikakuwa hivi na vikaisha hivi. Na wale watu wa vile tunasema washindwe katika jina la Yesu mwa kanisa. Wakemewe katika jina la Yesu Kristo. Mimi nafurahia watumishi wa Mungu penye walikuwa katika gereza, Paulo na Sila, wakati walikuwa katika gereza, au mdomo yao waliservi kuomba. Wakati yenyewe waliomba, milango ya gereza yote ikafunguka. Ninatangazia mtu mmoja leo, kupitia maombi yako, acha ufunguliwe, acha ufunguliwe, acha ufunguliwe katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Samsoni, hizi nguvu zenye alikuwa niko nazo zilikuwa na condition, na hizi condition zilikuwa weye usikati wake nyele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Ambaye mwenyeko mwenye pembeni yako asema mwalimu anataka ongea sana. Samsoni wakati yenye alipewa condition, lakini huyu Delila mwenye alikuya mu maisha yake akamsaulisha condition zake. Akafika wakati yenye walimkata kichwa, walimkata nyele, samani sana. Wakati walimkata nyele, nguvu zikaisha. Wakati nguvu zinaisha, Samson akakuwa boy, akaanza saga ngano, bakamtumikisha, bakakuwa na msomea kila fasi yote. Wakati walimaliza mkata nyele, bakafanya vyote wenyewe walikuwa napenda wafanye juu ya mwili yake Samson. Lakini kitu chenye nafurahia hapa, hawa watu hawakuwa na akili sana. Ndio maana munaziri wa Mungu hata kama anaponyoka tu, Mungu anakuwa niko naye. Pastor anapaswa kuwa iko hapo. Bo, shetani tu anamuiba zamu kadogo, anapitiwa anasema neno yenye kubariki. Ule ni shetani. Kitu chenye usisahau, ujue kama ni munaziri wa nani? Wa Mungu. Kitu chenye naishiwa hapa, wakati yenye balikata Samsoni nyele, wakati nilikuwa niko na fa meditation, nikasema hawa watu akili zao zilikuwa zinakufa sana. Nyele ndio ilikuwa source ya nguvu za Samsoni. Nyele ndio ilikuwa kila kitu kwa Samsoni. Unapasha kuko mjamaa. Wakati uko mjamaa, wewe tu ndio unaona kwamba mgomba mfupi. Hata wakuseme namna gani, hakuna siku atakutenga mfamilia. Wanakusema, wanakuchamba juu ya familia, lakini ungali tu wa nani? Wa mfamilia. Uko mu kanisa, mimi nakuya tu na upomba hapo nakwambia wewe haustahili kuwa naingia mwa hii kanisa. Ninakuvunja moyo, lakini neema ya Yesu Kristo ingali juu ya kichwa yako. Huyu Samsoni ame walimkata nyele, hapakuwaza mzuri. Balikata nyele wakasahau kichwa. Bwana asifiwe sana. Balikata nyele wakasahau nini? Wakasahau kichwa. Mimi najua hii kichwa ndio kwenye nyele zinatokea. Sasa wakati wenyewe walikata, Mungu aliwatia ma confusion. Mungu aliwatia ma confusion. Biblia inasema hivi, aseme usifurahi juu yangu Hey, adui yangu, wakati yenyewe nitakapoanguka asitafanya nini? Leo napasa kuwa na mafaiblesse. Hizi faiblesse zenye niko nazo leo, mimi Mungu mwana tumikia ana faiblesse zangu. Na tatumika na mimi faiblesse yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malgré Samson alikuwa na faiblesse, bali mwachia tu kichwa. Ndio maana leo nakuja mtu mmoja, kama ulikuwa kuna kazi pakakufukuza mkazi, umwambie mlinifukuza mkazi lakini mkaniachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinifukuza mkazi lakini mkaniachia usina akili yenyewe Mungu alinipatia. Ndio kusema kama leo nafukuziwa mkazi, haiko leo, haiko ndio mwisho ya kazi. Mungu mwana panama kazi angana endelea kuzipana leo, kesho na kesho yake. Samson akasema kumkata kichwa, pakakata tu nywele. Biblia inasema pale apres miezi mingi nywele za Samsoni zikaanza ota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siulize mwenzako, umuulize hizi nywele za Samsoni sasa zilianza ota, hawakuzionaka? Ora alikuwa fasi kwenye iko surveiller. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati yenyewe nywele zilianza ota, ni kusema nguvu za Samsoni zinapatikana katika nywele. Maana ni kusema nywele zikaota, nguvu nazo zinafanya nini? Zinarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nywele zikaanza ota, nguvu zikaanza rudia. Lakini Samsoni hana nini? Hana macho, hana macho. Basha topola. Nini nitafuta sema pale nini? Samson malgré manywele zinarudia, malgré nguvu zinarudia, Samsoni hana macho. Nitafuta sema hivi, unapasha kuwa mtu mkubwa, me kama hauna vision, mtoto mdogo mwenye iko na vision anakushinda mbali na mbali. Ambia mwenzako, kosa makuta lakini ukuwe na nini? Na vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa makuta ndio kuwe na nini? Na vision. Samsoni bakatoba, baisha manza tobola macho, hana tena vision. Nguvu zinamrudilia, nywele zinaendelea kuota. Wakati yenyewe Samsoni nguvu zilimrudilia, ikafika wakati yenyewe Wafilistini wakafanya karamu, wakasema hii journée ni journée yenye ifo tunafete mateso ya Samsoni. Juu Samson alitutesa sana, il faut leo tufanye kwanza fete yake, naye aseme na mimi walinitesa kabisa, lakini walisahau kama nguvu zake zingana nini, zingana murudilia. Ukakumbuka kama Mungu kama iko, kila kitu chako kitendeka mzuri, lakini tusisahau kama mkila kitu il faut kuwe na mtu pembeni yako. Ambia mwenzako tusivurugane vurugane mkanisa. Wewe tunapasha kuwa msaada wangu wa kesho. Mwambie usiogope. Samson malgré nguvu zinamrudilia, malgré nywele zinamuota, mie neema iliangukia na wewe ikakuangukia. Ndio maana kila mtu anapaswa thamini mwenye iko pembeni yake na kuthamini nguvu ziko mwenzake. Samson wakati nguvu zinamrudilia na biko mutemple, biko mkanisa, Biblia inasema ya kwamba mwa ile temple mulikuwa watu mingi sana, wa baba, wa mama na watoto. Mais Samson hayo kwenye aanzie na kwenye arudilie. Wakati nyuma naona iko nafanya maje, banamucheka, sio bana hana tena nguvu. Bana hana tena nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati yenyewe Samsoni alijikuta nguvu zinamrudilia, alisema tu neno moja.
Akasema, Mungu nisaidie hata muminite kidogo, unirudishie hizi nguvu, omwe nikufe na hawa watesi wangu. Hapa nikakia comprendre kitu moja, unapasha kuwa ulianguka. Wakati unaanguka, lakini ile neema yenyewe ingali muwe inapasha tu mnafanya maexploit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tusitiliane mabariere mkazi ya Mungu. Tusitiliane mabariere. Wakati yenye Samson iko ndani ya temple, nguvu zisharudia, hajue aende wapi, arudilie wapi. Biblia inasema pembeni yake kulikuwa mtoto. Ule mtoto alikuwa hana nguvu hata za kunyangula Samson. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtoto alikuwa hana nguvu za kunyangula hata Samson. Ule mtoto alikuwa hana tena neno yenyewe anapaswa sema mbele ya watu isikilikane. Lakini kupitia ule mtoto Samson akasema, nisaidie tu unitie kwenye kuko nguzo mbili za hii kambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Omwe Samson alipata mtoto akumwelekeza. Hata mwa maisha ya leo yenyewe tuko hamo. Wewe ulisoma lakini hauna hata mtu mwenye anapaswa kwambia, kuko kakope huku. Ndio maana mu maisha ifuna kuwa na mtu. Ule mtu mwenye anapaswa kuwa capable na kubrancher. Samson yeye alipata petit, akamsogeza mbele ya nguzo. Wakati yenye Samson alimsogeza mbele ya nguzo, ule mtu alisogeza Samson mbele ya nguzo, Biblia inasema kwamba ile siku watu wenye alikuwa ashaua afa wamtobole macho, ile siku njo wakakuwa wa mingi kushinda wote wenye aliua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mu maisha yako unahitaji mtu. Yesu ni Yesu, hata kama anajua atafufuka, hata haenda zizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Yesu, alijua kisa atakufa, me atafufuka apres siku tatu. Me haitasukuma aseme jumbe niko Yesu ndafufuka siku tatu, acha niende zizika. Ila fali kukuwe watu. Ndio maana mu maisha yenye tunaishi tunahitaji tukue na watu. Kama una watu, kuwa basi na mtu. Na ukakosa ule mtu, kuwa basi na mtu mwenye ni Mungu. Mu maisha yako basi kila kitu chote kitajibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati yeye nguvu zilirudilia Samson, ile siku akafanya maafa mingi, vilio vikakuwa fasi yote. Sasa najiuliza hapa, mzazi mwenyewe alilagaka watoto wake ninaenda mfete ya karamu ya Samson. Najiulizaka kama wale watoto walisikiaka uchungu gani? Ninakosea wale watoto balenda tena fanya vita na nani? Juna Samsoni na watu wenyewe walikuwa na mtesa, wote wote walikufia fasi moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Panapasa kuvunja moyo ndani ya kazi ya Mungu, lakini tafuta mtu na mtu mwenye kuna nguvu zaidi ya watu wote ni Yesu Kristo. Ule tu ndio mtu mmoja tunapaswa tegemea. Ule ndio mtu mmoja tunapaswa elezea maprobleme zetu zote. Malgré Samson ni mnaziri wa Mungu, Yesu akumwachililia. Kukatala kurespecte maagizo ya Mungu, ndio maana hizi makonsekansi zote zilimpataka. Mulugha ya kwetu wanasemaka hivi, uwite ishumu ndaimuhushwa. Aseme mwenyewe anajitupia mkuki, aseme hawezi iswata. Sisi tulikumalia Goma mimi tunavikuaka ni kutukomprendre vile. Samson hangelizipana kwa Delila. Ile kabingeli aingeli mpata.
Lakini conséquence ya kusipo respecter maagizo ya Mungu, maconditions zenye Mungu alimbebesha, maagizo zenye alikuwa iko nazo, yeye alikuwa mtu wa kugombania taifa yao, hakuna ingine. Meye kachanga vyake akavichanga na Mungu. Ndio maana tuache zoea zoea Mungu. Malgré Mungu ni mwenye rehema, tusimzoee zoee mkazi yake. Malgré Mungu alikubebesha huduma fulani, usimzoee, haiko mwenzako. Kama Mungu alikupatia mtu akuongoze mkorali, usizoee zoee yule mtu. Hauye mizigo yenye yule mtu anabeba, hauye mizigo yenye Mungu anabebesha yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapaswa kuwa na macho ya kiroho, lakini tusitupe na macho ya kiroho, kwa sababu Biblia inasema roho na akili vyote vimtumikie nani? Vimtumikie Mungu. Tusipigane vita mu vitu vya bure bure, malgré maagizo yenye Mungu alikubebesha, isikuwe maagizo ya kupiezea Mungu. Samsoni alikuwa na neema yake, alirudishiwa nguvu, lakini alipoteza macho. Malgré nguvu kurudia, Mungu akamwonyesha ndio ulikuwa mnaziri na kuonyesha kwenye na kupenda hizi nywele zako tu ndaziotesha, lakini hii macho yako itabakia kwanza vile, na ifo unalipia vyote vyenye ulifanya. Kumbe unapaswa enda kinyume ya maagizo ya Mungu. Mungu anakuona tu na macho, lakini fimbo iko kule nyuma. Maconséquences zenye kutupoheshimu maagizo za Mungu ziko mbele. Leo unapata ziswata, lakini watoto yako hapata ziswata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi najua ulikuwa unatumika kazi ya Mungu juu ya Badelila ivunja moyo ukaiacha, lakini leo nakwambia kila mtu atahukumiwa kadiri ya matendo yake.